There is a way sometimes you may asking,
Kuna namna unaweza kujiuliza wakati mwingine, ninawezaje nikajua kwamba na Roho Mtakatifu?
how do I know that I have a Holy Spirit? There are many signs. The first thing is how much you love to learn
Kitu cha kwanza ni kwa kiasi gani unapenda kujifunza mambo ya Mungu.
the things of God. When you see yourself loving
Unapojiona unapenda maarifa ya kimungu, fahamu Roho wa Mungu yuko ndani yako,
the knowledge of God, just know the Spirit of God is inside you. And your spirit is obedient to the Holy Spirit.
na roho yako ni tiifu kwa Roho Mtakatifu.
Because a man
Kwa sababu mtu
who has Holy Spirit
mwenye Roho Mtakatifu wakati wote
always is curious to just know the knowledge of God.
shauku yake ni kujua maarifa ya kimungu na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. And the second thing is how much you respect the authority of God.
Na jambo la pili ni kwa kiasi gani unaiheshimu mamlaka ya Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Because the Holy Spirit inside you knows all God's authority.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako anazijua mamlaka zote za Mungu.
So Holy Spirit, he cannot deny himself.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi akajikana yeye mwenyewe.
So how church can be built
Kwa hiyo kanisa linawezaje kujengwa kama Roho Mtakatifu hata kufundisha kuiheshimu mamlaka ya Mungu?
if the Holy Spirit, he cannot teach you to respect the authority of God? This is very important for you.
Hili ni la muhimu sana kwako
If you need to have the intimacy and the flowing of the Spirit inside.
kama unahitaji kuwa na ushirika na mtiririko mzuri wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Another God's principle inside the Holy Spirit, in us, he will teach you not to judge anyone,
Kanuni nyingine ya kimungu ndani ya Roho Mtakatifu ndani yetu, atakufundisha kutokumhukumu mtu yeyote,
but to pray for one another.
bali kuombeana.
Holy Spirit, he came to demonstrate the love of God,
Roho Mtakatifu alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu, kudhihirisha rehema za Mungu, msamaha wa Mungu, uzuri wa Mungu, uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, wema wa Mungu.
to demonstrate the mercy of God, the forgiveness of God, the beauty of God, the kindness of God, the power of God, the humility of God. He just came inside us, not to condemn one another, to show us here how much love God loves us.
Amekuja ndani yetu, si kwa ajili ya sisi kuhukumiana, bali kutuonyesha kiasi gani Mungu anatupenda.
That's why the Bible is telling us, because Apostle Paul, inside, he was full of the Spirit of God.
Ndio maana Biblia inatuambia, kwa sababu Mtume Paulo alikuwa amejaa Roho Mtakatifu ndani yake.
Holy Spirit, he revealed the love of God inside him.
Roho Mtakatifu aliufunua upendo wa Mungu ndani yake.
If surely we need to have intimacy of the Holy Spirit,
Kama kweli tunahitaji kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, chukua neno hili
take this word, that another principle of God inside the Holy Spirit,
kwamba kanuni nyingine ya Roho Mtakatifu
not to condemn anyone.
ni kutokumhukumu mtu awaye yote.
Because if Holy Spirit
Kwa sababu kama Roho Mtakatifu ndani yetu,
inside us, the right one is not condemning us and judging us,
yeye aliye sahihi, lakini hamhukumu mtu yeyote, hivi wewe ni nani
who are you to judge others?
ili wahukumu wengine?
Even in judging one another,
Hata katika kuhukumiana sisi kwa sisi, Biblia inatuambia
the Bible is telling us, us, the Christian, the born again Christian, it's a builder,
sisi Wakristo, Wakristo tuliookoka ni watu wenye kujenga na sio waharibifu.
not a destroyer. Who is not waiting judgment among us?
Ni nani miongoni mwetu hasubiri hukumu?
Can I see your hand?
Hebu niuone mkono wako.
Who is not waiting judgment here?
Nani asiyesubiri hukumu
At the last day, who is not waiting judgment?
siku ya mwisho? Ni nani hapa ambaye hasubiri hukumu?
No one. I'm waiting judgment.
Hakuna hata mmoja. Mimi nasubiri hukumu
You are waiting to be judged.
na wewe unasubiri kuhukumiwa pia.
All of us.
Sisi sote.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You are waiting to be judged.
Mnasubiri kuhukumiwa,
And I'm waiting to be judged.
nami nasubiri kuhukumiwa pia.
The one who will judge us, he's the one who gives us salvation.
Atakayetuhukumu ni yeye aliyetupatia wokovu.
That's why he gives us the enough capacity to learn.
Ndio maana ametupa kiwango cha kutosha kujifunza.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So that we must pass the judgment.
Ili kwamba tuweze kuvuka salama katika hukumu,
We must qualify in the judgment.
tuweze kufuzu katika hukumu hiyo.
If even you are waiting to be judged,
Kama hata wewe unasubiri kuhukumiwa,
why should not keep now opening your file to know how to answer the cases to the questions?
kwa nini usipoteze muda wako kufungua fungua makaratasi ili kujifunza namna
Yes, to know, yes, how to answer or to escape the judgment.
ya kujibu ili uweze kuepukana na hukumu?
So it was a time to keep reading the Word of God.
Kwani wakati wa kuendelea kusoma neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu,
The Word of God. The Word of God. To live according to what God instructed the Holy Spirit.
na tuishi kulingana na kile ambacho Mungu alimuagiza Roho Mtakatifu,
Praise hallelujah. So that at the last day, we may have confidence by God's grace.
ili kwamba siku ya mwisho tuweze kuwa na ujasiri kwa neema ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Sometimes you may say it's okay by grace. It is true by grace.
Wakati mwingine anaweza kusema ni kwa neema tu. Ndio, ni kweli ni kwa neema.
It is true. But remember that the teaching God is teaching me and you every time.
Lakini kumbuka kuna mafundisho Mungu ananifundisha mimi na wewe kila wakati.
This teaching is to change us so that we can have assurance to win
Mafundisho haya ni kwa ajili ya kutubadilisha ili kwamba tuwe na uhakika wa kushinda
or to qualify in the days of judgment.
au kufuzu katika siku ile ya hukumu.
So what do I mean?
Kwa nini namaanisha nini?
If just you are waiting to be judged,
Kama hata wewe unasubiri uhukumiwe,
why are you wasting your time to judge others?
kwa nini unapoteza muda wako kuwahukumu watu wengine?
Even if you're waiting to be judged, why are you wasting your time to focus with others?
Wewe mwenyewe unasubiri kuhukumiwa, kwa nini unapoteza muda wako? Unashughulika na wengine.
Keep writing your own files
We endelea kuandika mafaili yako na documents zako,
in a document, because time will come to everyone.
kwa sababu wakati huo utamjia kila mtu.
That's why the Holy Spirit is praying inside us.
Na ndio maana Roho Mtakatifu anaomba ndani yetu.
Is praying inside us to keep helping us.
Anaomba ndani yetu aendelee kutusaidia,
Why? Because the Holy Spirit knows that there will be judgment.
kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kutakuwa na hukumu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.